Viunga hivi kazi kubwa alifanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika miradi mbalimbali. Basi hii leo tunakwenda kuangalia na kushuhudia alilolifanya kubwa Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya
Mwenge, Mwenge, Mwenge.
Man 7 Pro Best.
Karibu Mwenge wa Uhuru kwetu Tabora.
Kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, leo tarehe 30 mwezi wa 7 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, shule ya sekondari Kazima ni shule jumuishi yenye jumla ya wanafunzi 1002, ikiwa wenye mahitaji maalum ni 135 na wanafunzi wasio na mahitaji maalum ni 867. Hii ni kwa kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Kwa kujali na kutambua umuhimu wa kundi hili la wanafunzi wenye mahitaji maalum ya kupata haki yao ya msingi ya elimu, serikali iliamua kutenga fedha ili kuboresha miundombinu rafiki ambayo imeboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 2 mwezi wa 2 2024 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 2024 kwa fedha kutoka serikali kuu na umetekelezwa kwa njia ya kodi ya kaunti. Aidha, mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 169,835,920 kati ya shilingi za Tanzania milioni 160 zilizokuwa zimetolewa, hivyo kubaki na salio la shilingi za Tanzania 164,000 na shilingi 80. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, uongozi wa shule ya sekondari Kazima pamoja na wanajamii kwa ujumla, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za ujenzi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba ukague ujenzi wa madarasa 4, ofisi 6 na vyumba viwili vya upimaji na ukiridhia uweze kuzindua mradi huu. Kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 ni jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Mwenge wa Uhuru oye! Daktari Samia Suluhu oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia oye! Kazima Sekondari oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2025, hapa tuko katika kata ya Cheyo na tunakukaribisha sana, na kwa maana ya miradi huu ni mradi wetu wa mwisho, na kama taarifa ambayo umeisikia hivi punde, mradi huu basi ni wa madarasa hayo manne ambayo umetumia takriban milioni 160, na hapa tutakuomba utuzindulie mradi huu ikiwa itakupendeza mara baada ya kutembelea na kukagua na kujiridhisha na utekelezaji wake. Lakini sisi kama wananchi wa wilaya ya Tabora tunaendelea kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miradi hii ambayo ameendelea kutuletea, ukiwemo mradi huu wa elimu ambao leo tunatarajia uuzindue hapa rasmi. Na nikwambie kupatikana kwa mradi huu umechangia sana kuongeza taaluma katika eneo hili, na katika matokeo yaliyopita kidato cha sita shule hii imeweza kufanya vizuri, na juzi tuliipongeza kwa kuipatia cheti kwa kuongeza ufaulu wa division 1 kwa maana ya daraja la kwanza kutoka 80 mpaka kufikia 200. Kazima oye! Na hii ni kutokana na uboreshaji wa miundombinu ambayo unaiona. Kwa hivyo sisi tunamshukuru sana, na ahadi yetu kwake ni kuendelea kufanya vizuri. Lakini pia Oktoba tunafanyaje? Oktoba tunafanyaje? Mama Samia, Mama Samia.
Kazima oye! Kazima piga kelele! DJ, wape vibe hapa, wape vibe. Wape vibe. Niendelee ama tusiendelee?
Tuko tayari kupokea maelekezo yote yatakayotolewa. Karibu sana kiongozi. Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Kazima oye! Wanafunzi safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi mbalimbali mlioko hapa, itifaki imezingatiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha tena katika shule hii ya Kazima Sekondari juu ya kuja kujionea jinsi gani vijana wetu wanavyoendelea kupata huduma ya elimu iliyo bora. Na katika eneo hili ni shule ile ya vijana wetu wenye mahitaji maalum. Kwa kweli hapa ndiyo tunapata tafsiri halisi ya kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hakuna alichokiacha kupitia sekta hii ya elimu. Na warika mbalimbali amewagusa wananchi katika maeneo mbalimbali. Wengi walidhani kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan atashindwa kuwawekea mazingira mazuri watoto wenye mahitaji maalum. Madarasa haya ambayo tunayaona hayana tofauti na yale yaliyojengwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hayana tofauti na yaliyojengwa ndani ya mkoa wa Dodoma. Yote yana viwango sawa na yako katika standard na hadhi iliyo bora. Naomba tupigie makofi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mama huyu tunapomsemea tunakuwa tunamaanisha, kwa sababu ameenda kugusa nyoyo za wananchi walio wengi. Leo hii hakuna mwananchi ambaye analalamikia Daktari Samia Suluhu Hassan, na kama yupo hapa kati yetu mmoja aseme kwamba mimi nalalamika kwa sababu jambo fulani Mheshimiwa Rais hakuweza kulitimiza kwa wananchi wa taifa hili. Kiukweli ukiangalia hakuna hata mmoja ambaye anathubutu kusema hilo, ya kwamba Mheshimiwa Rais anawatendea haki wananchi. Vijana hawa ambao kwa kweli wana mahitaji maalum, kwa kweli wanahitaji upendo wa hali ya juu, na haya ni mapenzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Imani yangu wazazi wa watoto hawa wataendelea kutoa mashirikiano makubwa kwa walimu wetu, wataendelea kutoa mashirikiano makubwa kwa serikali ya wilaya, na wale wazazi ambao bado watoto wao wamewaacha majumbani, basi nitumie fursa hii kuwaomba kwa hali ya unyenyekevu wawalete vijana wao kuja kupata elimu, kwa sababu elimu hii inayotolewa hapa haina tofauti na vijana wale ambao wasoma wakiwa wazima, zote ni elimu sawa, na kwa kweli shule hii imeelika utaratibu wa hali ya juu. Mimi nimekagua madarasa huko ndani, nimekagua na baadhi ya vyumba vya watu wenye mahitaji maalum, wale ambao wasiosikia na wale ambao uoni wao wa kufahamu ni mdogo. Kwa kweli yamejengwa katika hali ya ubora, katika hali ya sawa. Naomba tuwapigie makofi sana walimu wetu. Walimu oye! Mkuu wa wilaya oye! Baada ya kusema hayo, mwisho kwa kumalizia, kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu wanafunzi na walimu kwa jitihada kubwa za kimaendeleo na utunzaji wa mazingira katika maeneo haya. Wakati tangia naanza huko nilikuwa natembea, lakini huku naangalia chini kwamba hebu angalau nione eneo angalau hata moja ambayo nimeona plastiki. Kwa kweli nawashukuru sana viongozi wa wilaya hii wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa yetu ya Tabora, naomba tupigeni makofi sana. Kwa kweli mkurugenzi, nakushukuru kwenye hili pia. Nimeangalia maeneo mengi ndani ya wilaya hii siku ya leo. Kwa kweli nilikuwa natafuta sababu moja nione mahala nione pametupwa plastiki, lakini kwa kweli umepambana juu ya jukumu lako, kwa sababu moja kati ya majukumu ya manispaa ni kuhakikisha maeneo yake yanakuwa safi. Kuna wilaya, baada ya ukaguzi wa kina ambao tumeifanya katika eneo hili, sisi pamoja na wenzangu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa kweli tumeridhishwa juu ya mradi huu na Mwenge wa Uhuru umeridhia kuweka jiwe la uzinduzi juu ya madarasa yetu haya manne pamoja na ofisi ndani ya shule hii ya Kazima ili iweze kutoa huduma bora kwa vijana wetu. Wanafunzi oye! Asante sana kwa kunisikiliza.
Tuta sasa kuweka jiwe la msingi.
Mbili, tatu, makofi mengi, makofi mengi. Nitasoma jengo hili la madarasa manne na ofisi sita imezinduliwa Na ndugu Ismail tarehe 30 ya mwezi wa 7 2025. Piga vigelegele.
Ndiyo dira ya taifa, umejenga uzalendo kitaifa na ukombozi ukaleta, na mwaka 61 nuru yako ilitanda Tanzania na utaifa tukavuna kwenye kilele cha mlima wa taifa uliangaza nyota njema, na mwenge kwetu wewe kinga ya ulinzi, tuyainue macho yetu. Na uchaguzi wa taifa umewadia. Tujitokeze kwa